Maisha na afya wiki hii. Mamlaka nchini Nigeria zaonya wakazi kuhusu bakteria aina ya anthrax. Tiba ya kangaroo kwa watoto njiti inavyoendelea nchini Ivory Coast. Mimi hapa naitwa Mkamiti Kibayasi, na wiki hii katika Maisha na Afya ninaangazia bakteria aina ya anthrax. Mlipuko wa ugonjwa wa anthrax unaongeza wasiwasi mkubwa sana katika nchi za Afrika Magharibi. Ugonjwa wa zoonotic na bakteria wa anthrax huambukizwa kutoka kwa wanyama hadi kwa binadamu na vilevile husababishwa na bakteria wanaoitwa Bacillus anthracis. Na kulingana na kituo cha Africa cha kudhibiti na kuzuia magonjwa ni kwamba anthrax inaweza kupatikana katika wanyama wote wa porini pamoja na wale wanaofugwa ndani au majumbani kama vile ng'ombe, mbuzi, farasi pamoja na swala. Bakteria ambao hujitokeza kwa kuzaliana wanapatikana sana katika udongo, ngozi au manyoya ya wanyama walioambukizwa. Wakati bakteria wa anthrax wanapenya ndani ya mwili wa binadamu, wanaweza pia kuongezeka, kuzalisha sumu na kusababisha ugonjwa mbaya sana. Kwa binadamu basi, anthrax inajitokeza katika mifumo mitatu tofauti. Inaathiri ngozi, kwenye utumbo na vilevile uvutaji wa pumzi. Nchini Ghana tayari imethibitisha visa vya ugonjwa wa anthrax nchini humo. Na wakati huo mamlaka nchini Nigeria hivi sasa zinatoa wito kwa raia wake kusitisha matumizi ya vyakula vinavyopikwa kwa kujumuisha ngozi za wanyama, mlo ambao pia unajulikana kama pomo. Kenneth Bwire anasimulia ripoti ya Gibson Emeka kutoka Abuja nchini Nigeria.
Modesta Oluchukwu, raia wa Nigeria na pia mama wa watoto wanne, ni mpishi mwenye ujuzi wa vyakula vya nyumbani. Orodha yake ya manunuzi daima ina chakula kilichotengenezwa kwa ngozi ya ng'ombe au ngozi zingine. Wakazi wa eneo hilo wanaita pomo. Lakini Oluchukwu anasema amepunguza protini anayoipenda kutokana na hofu kubwa ya anthrax ambayo ilizuka kaskazini mwa Ghana, mpakani mwa Togo na Burkina Faso. Wataalamu wa afya nchini Nigeria tayari wanatoa tahadhari kwamba vyakula vinavyopikwa na ngozi ya ng'ombe vinaweza kubeba bakteria hao hatari.
I've not stopped eating pomo.
Sijaacha kula pomo. Mimi bado ninatumia pomo, lakini sio muda wote. Wakati mwingine nyama ya ng'ombe ilikuwa ghali, lakini pomo inakuwa nafuu. Kwa hivyo lazima niende kwa pomo.
I have to go for pomo.
Anthrax au vimeta inapatikana katika wanyama wa porini na wale wanaofungwa ndani. Binadamu kwa kawaida hupata bakteria hao kwa njia ya kuwahudumia wanyama au kula vyakula vyenye ngozi za wanyama. Bila kutibiwa, bakteria hao wanaweza kusababisha ugonjwa mkubwa na hata kifo. Hatari ya maambukizi ni kubwa nchini Nigeria, mahala ambako vyakula vinavyopikwa kwa kutumia ngozi za wanyama ni utamaduni. Tangu kuzuka kwa ugonjwa huo nchini Ghana, serikali ya Nigeria inazidisha juhudi za kuzuia ugonjwa huo kuingia nchini humo, anasema Daktari Regina Adulugba, mkurugenzi wa huduma za mifugo nchini humo.
We trade with Ghana. So
Tunafanya biashara na Ghana, kwa hivyo uwezekano wa virusi kuja Nigeria ni mkubwa sana. Kwa hivyo tunahitaji kuwatahadharisha wadau, wafanyabiashara wa mifugo pamoja na wachinjaji.
the stakeholders, the livestock dealers, the butchers.
Jabril Mohammed, mfanyabiashara wa ngozi za ng'ombe, anasema mahitaji ya pomo katika masoko ya ndani yameanza kupungua tangu onyo la serikali kutolewa.
I noticed that.
Niligundua kuwa watu wamepunguza ununuaji wa pomo, sio kama hapo awali. Nadhani katika wiki 3 zilizopita sasa, biashara imeshuka kidogo hivi sasa.
Dalili za anthrax ni pamoja na kikohozi kidogo, homa, maumivu ya misuli na matatizo katika mapafu. Ingawa hakuna kisa chochote kilichorekodiwa nchini Nigeria, Daktari Ejike Orji ambaye anazungumzia masuala ya afya ya umma ametoa wito wa kuchukua tahadhari.
To make sure that.
Hakikisha kwamba watu wanafahamu kikamilifu na wanapaswa kuchukua hatua ili kuzuia virusi hivyo, na muhimu zaidi kuwashauri watu wasile nyama za porini pamoja na pomo.
Chanjo ya anthrax ina gharama nafuu na njia rahisi ya kuzuia ugonjwa huo kwenye mifugo.
Serikali inatoa wito kwa wakulima kuwachanja wanyama hao ili kuzuia ugonjwa huo usisambae nchini Nigeria. Kenneth Bwire, VOA, Washington DC.
Katika mwendelezo mpana kuhusu bakteria wa anthrax, huyu hapa Mabel Abudu ni afisa wa mifugo wa mkoa huko Ashanti nchini Ghana. Anatuambia zaidi kuhusu tishio la anthrax.
Anthrax is a zoonotic bacterial disease that affects ruminants, causing acute and then sometimes fatal septicemia, and it's also transmissible to humans.
Anthrax ni ugonjwa wa bakteria wa zoonotic ambao huathiri wanyama na pia unaweza kuambukizwa kwa wanadamu. Kwa hivyo, kwa sababu ni ugonjwa wa zoonotic ambao huathiri wanadamu, ni muhimu sana kwetu madaktari wa mifugo na ni moja ya magonjwa yetu tunayoyapa kipaumbele.
So because it's a zoonotic disease that can be transmitted to humans, it is of great importance to us. Naturally, when you go to endemic areas, you may find this
Kwa kawaida unapoenda kwenye maeneo yenye ugonjwa unaweza kukuta bakteria ya anthrax wakiishi kawaida kwenye udongo.
living naturally in the soil. And so when the animals go for grazing, that is why they come in contact with the spore, the anthrax spore.
Wanyama wanapokwenda malishoni ndipo wanapogusana na bakteria. Katika udongo haina madhara, lakini inapofika kwa wanyama basi inakuwa na madhara.
In the soil, it is not harmful. But when it gets into the animal, then the spore is released, and then the bacteria multiplies, and then the toxins are released. They release very, very poisonous toxins. You can acquire it through inhalation. And also, you can also get it from eating contaminated meat, or maybe by handling the wood, the skin, how human beings can contact it.
Unaweza kupata anthrax kwa kuvuta pumzi na pia unaweza kupata kwa kula nyama iliyoathirika au kwa kushika pamba au ngozi za wanyama. Na ikiwa ni kwa kuvuta pumzi, utapata baadhi za dalili ambazo zitakuja na kutoweka na kuonekana tena.
So if it's through inhalation, you may have signs, you may develop signs that will come and disappear and reappear.
Pia utakuwa na maumivu katika kifua chako, mapafu yako yataathirika, utakuwa na maumivu ndani ya tumbo, kutapika damu na kuhara.
You also have a pain in your chest. For instance, if there's an outbreak, as it happened in Ghana, we place ban on movement on animal and animal products.
Iwapo kutakuwa na mlipuko kama ulivyoenea nchini Ghana, kwa kawaida tunaweka marufuku ya kusafirisha baadhi za wanyama na mara moja chanjo hupangwa ili maeneo yote na wanyama wapewe chanjo.
And then immediately vaccinations do happen, or vaccinations are organized. All the area, the animals in the area are vaccinated. And then the other preventive measure is also this education that we are doing. We have to let people know.
Unaendelea kutazama Maisha na Afya ya VOA Swahili kutoka hapa mjini Washington DC. Huduma ya kangaroo ambayo inaungwa mkono katika utafiti uliochapishwa katika jarida la British Medical mwezi uliopita ni habari ya hivi karibuni kuhusu huduma ya ngozi kwa ngozi kwa ajili ya watoto wachanga waliozaliwa kabla ya kutimiza muda wao, yani njiti, ili kupunguza hatari ya maambukizi pamoja na vifo. Wakitathmini majaribio 31 ambayo yalihusisha zaidi ya watoto wachanga 15,000, utafiti mpya umeelezea kupunguza vifo vya watoto kwa theluthi moja miongoni mwa wale ambao walipatiwa huduma maarufu ya kangaroo kuanzia ndani ya saa 24 tangu kuzaliwa kwao. Khadija Riami anayeripoti ripoti hii.
Afusata Sidibe hatimaye anaweza kumchukua mwanawe mchanga nyumbani baada ya kukaa naye kwa mwezi mzima akipatiwa huduma ya kangaroo katika hospitali ya chuo kikuu ya Treichville mjini Abidjan. Alikuwa mdogo sana, alizaliwa akiwa na gramu 800 tu. Hivi leo ana kilo 2 na zaidi kidogo.
C'est bon, mais ils sont aujourd'hui.
Naondoka hivi leo, nilikaa hapa mwezi mzima na mwanangu. Nina furaha. Mwanangu alikuwa mdogo sana, alizaliwa akiwa na gramu 800. Leo hii ana kilo 2 na zaidi, na kwenda nyumbani na mtoto wangu.
Ikipendekezwa na Shirika la Afya Duniani WHO, mbinu hii ya ngozi kwa ngozi na mafanikio ya kiwango cha juu. Kwa mujibu wa UNICEF, kati ya Januari 2019 na Oktoba 2022, kati ya watoto njiti 2391 na watoto wachanga wenye uzito mdogo sana walitibiwa katika kitengo cha mama kangaroo, 2274 walinusurika kwa kupatiwa tiba hii. Kwa maneno mengine, mtoto anapozaliwa kabla ya muda wake, njia nzuri ya kumsaidia mtoto kunusurika ni kupata afya nje na kumshika karibu na kifua cha mama yake mzazi. Jina hili kangaroo linatokana na jinsi mnyama kangaroo anavyowashika watoto wake kwa kuwatumbukiza kwenye sehemu ya tumbo lake kama mfuko.
L'enfant, il est nu.
Il a
Mtoto anakuwa uchi, alichovalishwa ni nepi na kofia. Mama havai sidiria, kifua chake kinakuwa hakina nguo, kwa hiyo mtoto analazwa kwenye kifua cha mama yake, ngozi zigusane. Hayo ndio mambo. Kwa mfano, mtoto huyu ambaye alikuwa kwenye kifaa maalum incubator, sasa mama anamchukua na yeye ndio anakuwa incubator.
Mwaka 2019 kwa msaada wa UNICEF, hospitali ya chuo kikuu cha Treichville mjini Abidjan, mji mkubwa nchini humo, ilifungua wodi ya kangaroo. Kati ya wodi hiyo ambayo inaelezewa na shirika la afya duniani kama ICU ya mama na mtoto, mama anakuwepo muda wote kwa ajili ya mtoto wake. Kitengo hiki cha wagonjwa mahututi kiko chini ya uangalizi wa daktari wa watoto Some Chantiere. Ni mradi wa majaribio wa kuelimisha kina mama na kina baba juu ya mbinu ambayo haijulikani sana nchini humo.
Alors qu'avec la méthode kangourou, il dort plus longtemps.
Hii mbinu ya kangaroo ikitumika, mtoto analala muda mrefu zaidi na ubongo wake unakuwa vizuri. Anakuwa hana wasiwasi. Kwa hiyo mtoto anakuwa mtulivu. Wakati watoto ambao wako kwenye kifaa maalum, baadhi yao wanakuwa hawajatulia. Kwa hiyo ubongo wao mara kwa mara unakuwa una mengi. Kwa hiyo kwa kweli ni moja manufaa ya huduma ya kangaroo.
UNICEF inatambua huduma ya kangaroo, imeanza kusambaza habari juu ya mbinu hiyo kote duniani. Kwa mujibu wa utafiti uliofanywa na shirika la afya duniani, kuanza huduma ya kangaroo kwa wazazi mara tu baada ya kujifungua kuna uwezekano mkubwa wa kuokoa maisha ya watoto wachanga 150,000 kila mwaka. Tangu mwaka 1983 utaratibu huu polepole umekuwa ukisambaa kote duniani kwa ajili ya watoto waliozaliwa kabla ya wakati na wenye uzito mdogo, na katika mataifa tajiri na mataifa maskini yenye rasilimali chache. Kina baba wanafundishwa pia, watoto hawajali ni mzazi gani anakuwa kangaroo. Khadija Riami, VOA, Washington.
Watu wengi katika maisha yao wanashuhudia miguu yao ikitoa harufu mbaya, na hali hii husababisha baadhi ya watu kuogopa kuvua viatu pale wanapokutana na marafiki au jamaa zao. Hali ya kunuka miguu inajulikana kitaalamu kama bromodosis. Mtu unaposhuhudia hali kama hii usiogope. Habari njema ni kwamba kuna hatua nyingi unazoweza kufanya ili kupunguza au kusitisha kabisa harufu mbaya inayotoka kwenye miguu. Unapovaa soksi na viatu vinasababisha miguu kutoa jasho, jambo ambalo linaweza kusababisha miguu kunuka. Unapovaa soksi kwa muda mrefu, kwa mfano siku nzima, zinaweza kusababisha miguu kunuka, hususan soksi ambazo zimetengenezwa kwa aina ya kitambaa chenye mfano wa sweta, kinanyonya jasho na kuleta harufu mbaya wakati unapovua soksi hizo. Hali hii inaweza kubadilishwa kwa urahisi na kupunguza harufu mbaya inayokuwepo ndani ya viatu. Viatu ambavyo vinatoa hewa vinaweza kupunguza matukio ya jasho na unyevunyevu wa miguu. Ni vyema watu kuangalia viatu vinavyoruhusu miguu kupata hewa. Viatu vilivyotengenezwa kwa plastiki vinachangia miguu kunuka kwa sababu havitoi nafasi ya miguu kupata hewa na pia vinaongeza jasho la miguu. Unapoviweka viatu sehemu salama vikauke kabisa kabla ya kuvivaa tena, inasaidia kupunguza harufu mbaya inayotoka miguuni. Na unapobadilisha viatu kila siku, unatoa fursa kwa viatu hivyo kukauka vizuri pamoja na kuepusha utoaji wa harufu mbaya. Unaweza pia kubeba soksi za ziada ukazibadilisha soksi zako baada ya masaa kadhaa. Hii inasaidia kupunguza jasho la miguu na harufu mbaya. Mtu anaweza pia kubadilisha nyayo za ndani ya viatu ili kupunguza harufu au antibacterial insoles. Chaguo jingine ni kununua dawa ya kuzuia bakteria kwa ajili ya kunyunyuzia kwenye nyayo hizo unazoweka ndani ya kiatu.
Mpaka hapa ndio nakamilisha Maisha na Afya kwa juma hili. Kwa niaba ya wale wote ambao wameshiriki kufanikisha kipindi hiki, pamoja na wewe mtazamaji uliyechukua muda wako kuangalia Maisha na Afya ya VOA Swahili, mimi naitwa Mkamiti Kibayasi. Nasema shukran kwa kutazama Maisha na Afya takriban dakika 15. Tukutane tena panapo majaliwa ya Maulana wiki ijayo.